Mbuyu ni miongoni mwa miti mikubwa duniani, pia miongoni mwa miti inayoongozwa kwa umuhimu kulingana na ukubwa wake. Kuna hadithi mbalimbali zinazozungumzia mti wa ubuyu. Kwa eneo la Dodoma, miti hii imekuwa na kustawi katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma ukitofautisha na mikoa mingine. Licha ya mbuyu kuwa na umbile kubwa, bado mti huu umesalia kuwa miongoni mwa miti yenye faida nyingi na maajabu lukuki.
Okay, kwa jina inaitwa Dr. Vedasto Gerard Milinga, afisa maliasili na mazingira Dodoma Jiji. Okay, kwa mkoa wa Dodoma mibuyu ni mingi kutokana na uasilia wa eneo. Kwa hiyo maeneo mengi ya jangwa yanakuwa na mabuyu, na ukiangalia ubuyu, mabuyu yale yanapandwa Dodoma na sehemu nyingine ni tofauti kutokana na asili ya eneo lile. Kwa hiyo unakuta ukuaji wa mabuyu Dodoma unakwenda kwa kasi kuliko sehemu nyingine kutokana kwa sababu mabuyu mengi yanakuwa sehemu yenye ukame.
Kwa kawaida miti inategemeana na maeneo au ya hali ya hewa. Kwa Dodoma mibuyu inakuwa mingi kutokana na hali ya ukame, kwa sababu mibuyu ni miongoni mwa miti ambayo inavumilia mazingira kame.
Mbuyu mara nyingi hujiotea wenyewe na hukua na kustawi zaidi katika ardhi kame. Katika msimu wa kiangazi huenda ukakustaajabisha na ukadhani mti huu tayari umekwisha kufa, maana hupukutisha majani yake yote na kubaki tu na matawi, na kipindi cha masika huanza kunawiri na kuotesha upya maua yake, hatimaye kuanza uzazi mpya.
Inakuwa kiasili. Vile vile inaota inakuwa kwa sababu chukulia mfano wanyama wanakula, kwa mfano tumbili. Tumbili wanakula sana ubuyu. Wanapokula wanaenda kwenda sehemu nyingine, wanapotoa kinyesi zile mbegu zinamwagika. Kwa hiyo unakuta zile ubuyu zinaota natural tu.
Huwa inajiotea yenyewe huko porini natural, na ni slow, inakuwa taratibu.
Matunda ya mbuyu ni mviringo kama yai, huku ukubwa wake ukiwa zaidi ya milimita 120. Tunda hilo lenye ngozi ngumu, ndani kuna unga wenye rangi ya maziwa na mbegu ngumu zenye rangi nyeusi zikiwa na umbo mfano wa figo. Mbegu hizo huweza kukaa muda mrefu chini ya ardhi pasi na kuharibika, kusubiri msimu mpya mvua kujiotea zenyewe.